Ni uti wa mgongo wa taifa hili, ikiwa na maana kuwa ili taifa lolote liweze kupiga hatua kiuchumi, sekta ya kilimo ina mchango mkubwa. Kilimo pia kimekuwa na mchango katika uendeshaji wa viwanda. Ili viwanda viweze kufanya kazi vizuri, vinahitaji malighafi kutoka kwenye mazao mbalimbali yanayolimwa mashambani. Karibu katika makala yetu maalum ambayo hii leo inaangazia programu ya kuboresha mnyororo wa thamani kwenye mazao ya kahawa, chai, mazao ya bustani yani mboga mboga pamoja na matunda. Mbeya ni kati ya mikoa 7 ya kanda za nyanda za juu kusini mwa Tanzania ambayo imebahatika kuwa na hali ya hewa nzuri na ardhi yenye rutuba ambayo inastawisha mazao ya kila aina. Kilimo cha mboga mboga na matunda ni miongoni mwa mazao ambayo kwa siku za hivi karibuni kimeanza kulimwa kwa wingi, na kati ya mazao hayo ni pamoja na nyanya, vanila na tunda la passion.
Kwa hiyo tuliungana kina mama 19. Tulivyoungana tukaanza kulima mboga mboga. Tulilima mboga mboga kama vile mboga hizi Chinese na ni bamia na karoti. Tulivolima tukawa bahati mbaya kwenye karoti tulipata hasara. Kwa hiyo baadhi ya wanakikundi wakaamua nini kuacha kutokana na hasara ile tulioipata. Kwa hiyo tuliobaki ndo tukawa tunaendelea. Tulivyoendelea, bahati nzuri wakaja hawa Kiboavi. Walivyokuja Kiboavi wakatoa wanatafuta vikundi. Kuna mtu akawaonyesha kwamba kuna kikundi kiko Utengule, wakaja. Walivyokuja wakaamua kuungana na sisi, wakasema sisi tunataka tufanye kazi na nyinyi. Ndio tukapata hii mbegu ya passion pamoja na papai. Kila wiki tunachuma. Mungu akitujalia tunataka mwezi Disemba angalau tu, yani unajua mwezi Disemba ni wa mambo mengi, wanafunzi kwenda shule nini. Tutaangalia tumefikia wapi, tugawane na mradi nyingine zinabaki na mradi unazidi kuendelea.
Katika kuhakikisha kilimo cha mazao hayo kinakuwa endelevu na chenye matokeo chanya, wadau wa kilimo kama vile shirika la Helvetas Tanzania kupitia mradi wake wa programu ya Kiboavi kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya EU wanaendelea kuandaa vituo vya mafunzo ya kilimo bora kwa wakulima wa mboga mboga na matunda mikoa ya kanda za nyanda za juu kusini ikiwemo mkoa wa Mbeya. Kamati ya ushauri programu ya EU AgroConnect mkoa wa Mbeya imefanya ziara maalum ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya bustani inayotekelezwa katika halmashauri ya Mbeya vijijini, Mbarali, Rungwe na Busokelo.
Daniel Kalimbia ni mkurugenzi wa programu ya Kibowavi inayosimamiwa na shirika la Helvetas. Programu hii ya Kibowavi inahusika na masuala ya kilimo bora cha mboga na matunda kwa wanawake na vijana mikoa nyanda za juu kusini, ambayo inajumuisha Mbeya, Songwe, Katavi katika halmashauri yote 11. Ujio wa mkurugenzi wetu mkazi aliambatana na sisi, kulikuwa na kamati ya ushauri ya mradi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wajumbe wake ni wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watendaji wengine, wakuu wa idara za serikali, lakini na watu wengine kutoka wizarani, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha, lakini na Wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo walikuwa wanapitia kukagua miradi inayotekelezwa inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya chini ya programu ya AgriConnect. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuona shughuli gani ambazo zimetekelezwa, lakini pia waweze kushauri na kutoa maelekezo mengine ili kuleta ufanisi zaidi.
Shirika hili la Helvetas Tanzania kupitia programu yake ya kuwawezesha wanawake na vijana ya Kiboavi kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya imekuja na mkakati wa kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kujenga masoko ya kisasa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wa mazao ya mboga mboga pamoja na matunda. Soko la Tandale mji wa Tukuyu wilaya ya Rungwe, soko la Busokelo na soko la Mbarali ni mfano tu kati ya masoko yaliyojengwa na wadau hao. Kujengwa kwa masoko hayo kumepokelewa hapa kwa mikono miwili na wakulima pamoja na wafanyabiashara wadogo wa mboga mboga na matunda.
Niwashukuru kwa ajili ya kutujengea jengo hili. Tulikuwa tukipita kwenye changamoto toka muda mwingi, tukibeba vitu vyetu kichwani, lakini serikali asante kwa kupitia mkurugenzi wetu Kwa kupitia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa pamoja na serikali kwa ujumla. Niwashukuru sana na wasimamizi wa mradi wa Kiboavi pia nao niwapongeze sana kwa ajili ya usimamizi mzuri ambao wameufanya kwenye soko letu hili, tumependeza.
Na shirika la Helvetas Tanzania kupitia programu ya Kiboavi kwa ufadhili wa EU pia imekuja na suluhisho la kujenga kiwanda kikubwa cha kusindika na kuchakata mazao yatokanayo na mboga mboga na matunda ili kuongeza thamani ya mazao hayo mkoani Mbeya.
They have established this food park, which is quite recently, I think, being used. I think we see here next to me a team of young people who are managing the food park and who are still also learning how to manage the food park. It's a park where processors can come to process different products, where they also can get advice on how to process, where they can also get assistance with regard to packaging, labeling, storing. We even have a supermarket where people could sell their products. So we hope that maybe in a few months' time when we come here, that we see quite a lot of people going in and out and with lots of activities. We've just been discussing inside all the different machines which are there for processing, where this team is now slowly learning how to use them. They have a lot of expertise. It's very interesting. They all have different backgrounds. And I think together they are quite a good force to run this food processing park. But it's also learning by doing. It's the first food processing park in Tanzania, as far as I understood. I've never seen one before. Am I right?
Yeah.
Yeah.
Mojawapo ya miradi ambayo iliyotembelewa ni pamoja na hiki kiwanda cha kusindika mboga na matunda ambacho ni cha aina yake cha kwanza kwa hapa Tanzania. Kiwanda hiki kina uwezo wa kutoa ajira zaidi ya 200 ambacho kimeanza hivi karibuni. Kama unavyoona vijana hawa sasa hivi ambao wameajiriwa, wameanza na mashine zipo baadhi na tayari wameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo lengo la kiwanda hiki, kama unavyofahamu, wakulima wengi walikuwa wanasindikia bidhaa zao kwa majumbani, lakini hata kama mtu pia saa zingine anataka kupata matunda yenye ubora anakosa. Kwa hiyo kiwanda hiki kimekizi vigezo vyote, kina maabara, kina sehemu ya kusafishia, kupima pia ubora wa vitu, lakini na mashine zilizopo pia ni za kusindika, kuchakata kila aina ya mazao.
Uwepo wa kiwanda hiki pia umewezesha kutoa ajira za kudumu na za muda mfupi kwa Watanzania, na vijana ni miongoni mwa kipaumbele ambao wameajiriwa hapa.
Nina furaha sana kuwa mmoja wa wafanyakazi katika hiki kiwanda kwa sababu pia najifunza mambo mengi bado, jinsi ya kutumia mashine, kuzifanyia usafi, lakini pia bado ninajifunza mambo ya ujasiriamali mimi kama mimi, kwamba ninaweza nikatumia hii fursa kutengeneza kitu changu mimi mwenyewe na kikathibitishwa, pia kikauzwa tu vizuri na nikaweza kujikimu.
Sisi vijana tunawahimiza sana pia waje wafanye, waje wa process vitu ambao wameamua kuwekeza, waje wafanye Mbeya Food Park. Na naamini wazee wamekuwepo na misemo yao toka zamani, sisi vijana ndio tuwe wa kwanza kuikataa ile misemo. Wanasema penye miti hakuna wajenzi. Mbeya sisi tutaikataa hiyo kitu. Watu wa Mbeya waje, tutajenga. Njoo Mbeya Food Park, ukajenge biashara yako, ukajenge kipato chako, itakusaidia maana utainua pia na biashara yako, utaikuza, utafanya mambo makubwa ambayo tofauti na wewe ambao ulikuwa umedhamiria.
Uongozi wa mkoa wa Mbeya unabainisha kuwa mpango wa serikali wa awamu ya 6 ni kuhakikisha inaendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa wakulima wa mboga na matunda, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara kama anavyobainisha Juma Zuber Homera.
Wenzetu wa TARURA wasimamie wakandarasi ili sasa matokeo yake yaweze kupatikana. Nichukue nafasi hii pia niwashukuru sana wenzetu wa TARURA makao makuu wakiongozwa na Engineer Seif kwa kuendelea kusimamia hizi program za AgriConnect, lakini kwenye upande wa barabara zetu zilizoko kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbeya pamoja na jiji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadau mbalimbali ambao Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kufikisha salamu kwa wadau wetu kwa kutuwezesha kuweza kufikia hatua hii ya kujenga hata masoko.
Tumeona soko la vitunguu, ghala la vitunguu pale Igao. Tumeona hapa vitunguu vilikuwa vinauzwa shilingi 20,000 kwa roba. Sasa hivi tunakwenda mpaka 200,000. Maana kuna sehemu ya kuhifadhi vitunguu. Tusingekuwa na mradi huu, tusingekuwa na sehemu ya kuhifadhi vitunguu. Lakini pia tumeona greenhouse kule Iwambi na maeneo mengine. Tumeshuhudia ambapo watu wanajifunza, zaidi ya 300 wamejifunza kuhusiana na swala zima la greenhouse au kitalu nyumba. Maana yake ni kwamba wamejifunza na wengine wametengeneza vitalu nyumba. Sasa kutokana na uwezo kuwa mdogo wanatengeneza vitalu nyumba vya miti. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana Mbeya DC pamoja na Busokelo kwa kuwawezesha vikundi vya wajasiriamali vya 10% ile akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, kuwapatia fedha kwa ajili ya kujenga greenhouse. Niwaombe halmashauri zingine wapeni fedha za 10% zile akina mama, vijana na watu wenye ulemavu, tujenge greenhouse nyingi zaidi ili 10% iweze kuleta tija kwenye jamii yetu na watu waweze kupata waweze kutengeneza kilimo cha mboga mboga na matunda. Naamini wakurugenzi mnaweza.